Yes, bana, miongoni mwa stori ambazo zinaendelea kuchanganya watu kwenye mitandao ya kijamii, miongoni mwa stori ambazo zinaendelea kuzua gumzo kubwa sana ni juu ya mama mzazi wa Zuchu, Bi Zuhura wa Wasafi, ambaye wengi za chini chini zinaeleza kwamba ni mchumba wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na tunaona wale hawa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana. Sasa basi, tukio ambalo lina trend sana hivi sasa ni mama mzazi wa Bibi Zuhura, hapa namzungumzia Zuchu, kuzungumza neno ambalo for sure limewaacha watu wengi sana hoi, kudai ya kwamba mpaka sasa Zuchu hayupo kwenye mahusiano yoyote yale, na mwanaume yote ambaye anaweza kwenda kutoa posa kwa Zuchu basi mama mzazi Bibi Khadija Kopa amezungumza kudai ya kwamba ye yuko tayari kupokea mahari ya Bibi Zuchu. Sasa watu wameshangazwa na kauli hii kwa sababu Tanzania nzima, East Africa na dunia kwa ujumla inafahamu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, na mahusiano yao sio ya siri, kwa sababu tuliona mwaka jana walikuwa katika mahusiano haya, lakini walitangaza kwamba wameachana mwanzoni mwa mwaka huu, kudai ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na kaka yake, na mambo yalikuwa mengi sana kwa sababu watu hao wamekuwa ni watu ambao wakiteka sana hisia za watu wengi, ikiwemo drama za mapenzi yao. Wengi wametamani kufahamu ya kwamba ni kweli bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu ni wapenzi, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao kila siku linaibuka jipya. Fahamu ya kwamba siku za juzi juzi hapa ilikuwa ni birthday ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, yalizungumzwa mambo mengi sana. Hii ni baada ya mwanamke wa Diamond Platnumz yule ambaye alizaa naye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kuja nchini Tanzania na kutuma zawadi kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, watu walizungumza mambo mengi kudai kwamba huenda ikawa bibi Tanasha Donna anataka kurudiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Mambo yaliendelea kuwa mengi kudai kwamba mwanadada Zuchu sasa amebwagwa na ndugu yetu Diamond Platnumz. Tuliona ilipokuwa Wasafi Festival Mbeya, mwanadada Zuchu naye pia alizungumza kudai kwamba niko single, na watu walipounganisha matukio yao ilionekana kwamba huenda ikawa ni kweli bwana hiki ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Mbaya zaidi, mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi alizungumza kudai kwamba kazi ambayo mmeituma tayari nimeimaliza ya kumpatanisha bwana mkubwa Diamond Platnumz na mke wake wa zamani. Hapa namzungumzia bibie Tanasha Donna ambaye amezaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii na kila mtu amezungumza venye jinsi anavyofahamu yeye, lakini kitu ambacho kimewaacha hoi ni kauli hiyo ambayo nimekuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi Khadija Kopa, kudai kwamba Zuchu ana mahusiano na yoyote yule ambaye yupo tayari kumposa Zuchu basi anaruhusiwa, kwa sababu mama mzazi wa Zuchu hajapokea mahari kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza kwamba ukubwa wote wa bwana mkubwa Diamond Platnumz yupo na Zuchu kama kumchezea, kwa sababu ili tuone binti upo naye kiuhalali ni lazima upeleke mahari nyumbani kwa wazazi. Hiyo ni tamaduni ya Kiafrika na hata Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mahusiano yote ambayo tunaamini ambayo yamebarikiwa na wazazi pamoja na Mungu ni yale ambayo unapeleka mahari au posa nyumbani. Baada ya kupokelewa ile posa ndipo hapo ambapo watu wengi wanazungumza kudai kwamba ndipo unahalalishwa kuwa mpenzi wa huyo mwanamke. Kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz kumbe anazunguka na Zuchu maeneo mbalimbali kujinadi naye kudai kwamba ni mpenzi wake. Kwa taarifa hizi ambazo amezitoa mama mzazi wa Zuchu, wengi wamedai ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu huenda ikawa sio wapenzi, wanatafuta kiki. Na ukiachana na hilo, huenda basi bwana mkubwa Diamond Platnumz kama ni kweli mpenzi wake Zuchu anafanya makosa kwa sababu hajapeleka chochote kile kwa mama mzazi wa bibi Khadija Omar Kopa, mama mzazi wa Zuchu huyo bibi Khadija Omar Kopa. Ni tukio ambalo for sure linaendelea ku make headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana tukio hilo, tumeona kwamba wazazi sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wakilalamika sana mabinti zao wamekuwa wakichukuliwa tu na wanaume bila kutolewa posa. Tuliona siku za hivi karibuni mama mzazi wa mwanadada nguli hapa nchini Tanzania, mwanadada huyu ambaye for sure amekuwa akikonga nyoyo za watu wengi sana, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu, mama yake mzazi kuzungumza kwamba yupo na Whozu lakini Whozu hajatoa chochote kile. Kwa hiyo wazazi wa watoto hao hakika wamekuwa ni watu ambao wanalalamika sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa kauli hiyo ya mama mzazi wa bibi Khadija, amini wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa, kiukweli imedhihirisha dhahiri ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz mapenzi yake na Zuchu sio rasmi, kwa sababu mama mzazi amekanusha hilo. Na sio mara ya kwanza mama mzazi wa Zuchu kuzungumza hili. Kila anapofanywa interview kuulizwa juu ya penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, yeye anazungumza kwamba alifahamu na anasikia tu kwa mitandao ya kijamii kuna watu wanazungumza kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi, lakini yeye kama yeye afahamu kwa sababu hajapokea mahari. Yeye anachofahamu ni kwamba mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika kazi, yani wanafanya kazi. Kwa hiyo swala la mapenzi ni kitu ambacho yeye afahamu, na kitu ambacho anazidi kuzungumza kudai kwamba mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti katika maisha haya. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu sio mtu na mpenzi wake, bali ni watu, mtu na bosi wake. Kwa hiyo huenda ikawa ile ni kazi, basi kwa kulingana na kazi hiyo, basi watu wanatengeneza mazingira ya kuwaona kama wapenzi wawili hao. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza ya kwamba afahamu penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, na Zuchu ni mwanadada ambaye hajaposwa? Yeyote yule ambaye anaweza kupeleka mahali, basi milango iko wazi. Acha comment hapo chini, tutapita nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Kitu ambacho tunaomba, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, kama bado hujafanya mfuatao, in time yako sasa, bonyeza neno andika subscribe ili kujiweka karibu kwa mwanachama wetu mahali ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia.